Na mtazamaji wa ACTV, ni maandamano ya kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ambayo yanafanyika katika eneo hili la hapa Dodoma, ambayo yanaadhimishwa na kanisa la mahali pamoja, kanisa la TAG Ebeneza ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Engineer Julius Mkenda. Kama unavyoona, ni maandamano haya yanaendelea namna hii kuelekea kanisani, watu wakiwa wamevalia sare nzuri kabisa namna hiyo, wakiandamana moja kwa moja kuelekea katika kanisa la TAG Ebeneza lililoko hapa jijini Dodoma. Na kama unavyoona watu wakiwa wamevalia mavazi nadhifu kabisa wakiandamana, na lengo kubwa la maadhimisho haya ni kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya kwa muda wa miaka 85 tangu uwepo wa kanisa hili mwaka 1939 lilipoanzia kule Itende kule Igale kule jijini Mbeya. Na ACTV tuko hapa kuhakikisha tunakufahamisha yale yote yanayojiri kutoka hapa katika kanisa la TAG Ebeneza hapa jijini Dodoma. Mimi ni Samuel Thomas.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana. Yeye Bwana ndiye na hakuna anayestahili sifa yoyote wala utukufu wowote. Hakuna anayestahili kuinuliwa isipokuwa ni yeye pekee. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mfalme wa mafalme. Yeye jina lake pekee litakaswe mbele ya mataifa yote. Jina lake liinuliwe mbele ya dunia yote, na mbinguni na chini ya ardhi jina lake likapate kutukuzwa. Na kila kiumbe kiseme yeye ni Bwana, kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Hebu mpe Yesu makofi na kelele nyingi. Tunashukuru Mungu kwa yale anayotenda, na huu ni wakati mwema sana wa kwenda kuingia ibadani na kuanza ibada yetu. Na kwa fursa hii nimkaribishe Daktari Ezekiel Mbwilo amshukuru Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo tumefanya kabla tujaingia kwenye ratiba ya ibada.
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunarudisha sifa na shukurani kwako, wewe uliye mlinzi mkuu na mtetezi wa maisha yetu. Baba, jambo hili limekuwepo mioyoni mwetu kwa siku nyingi na tumetamani kufanya hiki ambacho Bwana kinaendelea. Ni wewe uliyetuwezesha, ni wewe uliyetusaidia, ni wewe uliyesimama pamoja nasi. Asante pia Bwana kwa maandamano haya ambayo tumeanza nayo asubuhi kutoka pale mpaka mahali hapa sasa. Na kushukuru kwa ulinzi njiani, na kushukuru kwa mhamasiko wa watu wako kutoka na kutangaza sifa zako Kristo katika mji wetu. Na sasa Baba, tunapoingia kanisani kwa ajili ya ibada, tangulia Bwana, simamia kila kinachoendelea na mkono wako mwema ukae katikati yetu. Twajiachia mikononi mwako sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mungu wetu tunakusifu. Fadhili zako haufananishwi. Hebu paza sauti yako kwa Bwana tuadhimishe.
Tukuze Bwana sasa. Zungumza na Bwana, zungumza, zungumza, mwambie Bwana maneno makuu ya kumwinua, mwambie Bwana maneno makubwa ya kusema sifa zake na uzuri wake. Mwinue katika patakatifu pake. Yeye Bwana anastahili sifa, anastahili kuinuliwa. Yeye ndiye wa pekee, wala hakuna mwingine. Yeye ni wa ajabu, yeye ni Bwana, yeye adumu milele, yeye ndiye atendaye, yeye ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Bwana aliyetukuka, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza, yeye asiyeshindwa, yeye asimamaye na kutawala. Yeye ndiye Bwana, yeye ndiye Mungu, yeye ndiye mfalme, Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu. Tunalibariki jina lake, tunalitukuza jina lake, tunaliinua jina lake, tunalisifu jina lake, tunambariki Bwana, tunalitakasa jina lake. Kila kitu kiseme yeye ndiye Bwana, viumbe vyote viseme yeye ndiye Bwana, viumbe vyote vitambue yeye ndiye Bwana. Lina rabasaya tarara. Libarikiwe jina lake, litukuzwe jina lake, limidiwe jina la Bwana, libarikiwe jina la Bwana, lisifiwe jina la Bwana, litukuzwe jina la Bwana. Bwana tunakuabudu, Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua. Jina lako pekee linastahili. Wewe Mungu wastahili sifa zote, wewe Mungu wastahili utukufu wote, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Mwokozi, wastahili Mfalme, wastahili Alfa na Omega, wastahili Mungu uliyejaa neema, wastahili Mungu uliyejaa uweza. Jina lako litukuzwe. Tunaposimama wewe wabaki kuwa Bwana. Tunapoona matendo haya wewe unaitwa Bwana. Tunapoona kazi hii wewe unaitwa Bwana. Tunapoona watumishi wako tunakutukuza Bwana. Tunapoona watoto wako tunasema utukuzwe Bwana. Jina lako liinuliwe Mfalme. Wewe ni Mungu wa miungu. Tunapotafakari mwendo wa kanisa letu Bwana tunasema utukuzwe. Tunapotafakari Tanzania Assemblies of God Baba tunasema pokea sifa na utukufu Bwana. Miaka 85 sio kitu kidogo. Bwana wastahili kusifiwa, Bwana wastahili kutukuzwa. Tunapotazama Ebenezer Christian Center, e Mungu uliye hai, miaka 25 sio kitu kidogo. Wewe Mungu utukuzwe, wewe Mungu uinuliwe kwa kazi yako uliyoifanya, kwa watumishi wako mbalimbali, kwa hatua mbalimbali. Bwana utukuzwe, Bwana uinuliwe. Tunakusifu Bwana. Hebu weka mikono yako juu namna hii, tumsifu Bwana. Mwambie Bwana tunakusifu. Weka mikono miwili namna hii, mwambie Bwana tunakusifu. Mwambie Bwana tunakusifu. Inua kinywa chako, mwambie Bwana tunakusifu. Bwana tunakusifu, tunakutukuza. Tunapotazama kazi hii tunakutukuza. Matendo yako makuu tumeyashuhudia, tunakutukuza. Uwezo wako wa ajabu tumeshuhudia, tunakutukuza Bwana, tunakutukuza. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Mwokozi, asante Alfa na Omega, asante unaishi milele, asante usiyeshindwa. Rema ya tara masaya rikatora na mosaka rema ya tora na maya na masaya. The name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, endelea kumtukuza Bwana, endelea kusema Bwana wewe ndiye Bwana, endelea kusema Bwana hakuna mwingine ila wewe Bwana. Endelea kumtukuza Bwana na kumwambia na kutukuza. Mwambie Bwana ninakuinua, mwambie Bwana tunakusifu, mwambie Bwana utukufu ni wa kwako, mwambie Bwana jina lako litakaswe kwa sababu ya matendo makubwa unayotenda. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mwokozi, asante Mfalme, asante Bwana, asante Baba. Ni nani mwingine ila wewe pekee? Tutakusifu, tunakushukuru, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu endelea kumtukuza Bwana, endelea kumtukuza Bwana. Na wakati watoto wanafika hapa tupate kufanya maombezi kwa huku mbele. Na kama kuna mama mjamzito yuko popote katikati ya mkutano, ukipenda waweza kuja mbele. Ukibaki pale, weka mkono kwenye sehemu yako ya tumbo, na mume wako kama yupo na unasikia mahali hapa na unajua mke wako ni mjamzito, na wewe weka mkono kwenye tumbo lako.
Nyumba hii. Naomba tupite huko katikati, weka mikono juu ya watoto. Tunakwenda kutamka maneno ya baraka juu ya watoto. Tunatamka neno la wokovu, tunatamka neno la ulinzi, tunatamka neno la ukombozi, tunatamka walindwe na uharibifu unaoendelea duniani, tunatamka watengwe kabisa na kazi ovu za shetani. Weka mikono juu ya watoto hawa. Watoto, inua mikono yako ni juu. Weka mikono juu watoto. Watoto wainue mikono juu namna hii. Watoto wainue mikono namna hii. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya watoto hawa, tunaweka mikononi mwako, uwezo wako kapate kuwa juu yao. Ninatamka neno la wokovu juu ya watoto hawa, ninatamka neno la uzima juu yao, ninatamka ulinzi juu yao, ninatamka damu ya Yesu Kristo ikawafunike, tukivunja kila aina uharibifu na kila hila za shetani anazopanga dhidi ya watoto, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunatamka utukufu wa Mungu wafunike, nguvu za Mungu ziwafunike, natamka damu ya Yesu Kristo wafunike, wakapate kulindwa na kila uharibifu na hila zote za shetani katika ulimwengu na katika dunia hii, kwa jina la Yesu. Wakakue katika kichwa wakimjua Mungu na kumpenda na kumtumikia katika kizazi chao. Bwana Mungu aliye hai, tengeneza watumishi wako miongoni mwa watoto hawa, tengeneza viongozi katika vizazi vyao kwa ajili ya watu wao miongoni mwa watoto hawa, tengeneza watu wengi miongoni mwa watoto hawa. Ponya watoto hawa Bwana, wa kike na wa kiume, waponye, wakuwa wakikujua, wafanye sehemu bora ya kanisa lako, wafanye viungo bora vya kanisa lako, wafanye watu bora katika nchi, katika dunia hii, kwa jina la Yesu Kristo. Wape akili njema wanapokuwa shuleni, wanaposoma, wasaidie Bwana, wape akili bora, wawezeshe ya Mungu wa mbinguni,